Nilikuwa nahangaika katika mateso, kumbe katika hii mateso ndio kumbe njia yangu ya kuweza kufanikiwa.
He tell you gonna be surprised. I was going this and this, but I was the way for me to get some good things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tufungue kitabu cha Ezekieli
We're gonna go in the book of Ezekiel
sura 37
37,
mstari wa kwanza
1.
na tunaendelea, nitawaambia pale nitakapoishia.
We're gonna continue. I'll tell you where to start.
Ezekieli 37
37 1,
mpaka
endelea mpaka 5.
tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katika ya bonde, nalo limejaa mifupa. 2. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. 3. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. 4. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. 5. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. 6. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. 7. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mifupa kwa mfupa mwenziwe. 8. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Tunamalizia ngapi?
Ishia mpaka 10.
10. 10 tunasoma kenda. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. 10. Basi nikatabiri kama alivyoamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Hapa tunataka kuona kwamba mifupa mikavu.
We want to see the over by dry bones.
Nataka kuambia katika kitabu cha Ezekieli mifupa mikavu.
I'm about to tell you in the book of Ezekiel by dry bones.
Hii mifupa mikavu nataka kuambia kwamba unaweza kuwa unapitia katika mateso mengi, umeshahangaika yani mpaka wewe unabakia mifupa.
The dry bones want to tell you. You can be through a lot of suffering. You have really suffered and stay the own bones.
Najua kuna watu ambao wanakuwa na gonjwa wanagonda mpaka wanabakia mifupa, nyama zote zinaisha, mpaka watu wanawashangaa jinsi wanavyotembea, huyu ni mtu aidha ni mnyama.
Some people been sick until they have stay bones. All the flesh goes away. And you start like, is this a person or it's just...
Lakini nataka kuambia siku ya leo, Ezekieli alipewa maono na Mungu, akaenda sehemu
I want to tell you today. Ezekiel was paid, I was God, a professor from God.
akaonyeshwa ile mifupa mikavu.
He was saw that he's a dry bones.
Lakini Mungu alimwambia kwamba unaweza kusema neno lolote katika mifupa mikavu na ukatabiri na mpaka ikaweza kuwa mzima.
But God told him that you can say any word and those bones were gonna get life again.
Naweza kutaka kuambia siku ya leo unaweza kuwa katika mifupa, lakini wakati wa ile shida yako umeshagonda, yaani unateseka sana mpaka unabakia unajiona kwamba hauna nafasi tena.
I want to tell you, I want to tell you that you can stay and remain bones, but at the end of the day, you're gonna get a word that's gonna make you get a flesh again.
Yaani unabakia mifupa.
You stay only bones.
Lakini wakati wa Bwana ukifika unaweza pata afya njema tena mpaka unakuwa na afya njema mpaka unanenepa kuzidi watu wote.
But when the time of God reaches, you can get the good health again.
Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unagonda kiasi gani, haijalishi watu wanakucheka kiasi gani, lakini nataka kuambia siku ya leo unaweza kubakia kama mifupa, lakini siku ya kesho Mungu anaweza kubariki na unaweza kuwa mnene, unaweza nenepa kuzidi watu wote.
It doesn't matter how sick you become. It doesn't matter how sick you are. But today, you can stay bones. But the day of God, God is going to bless you and you're going to get a good health again.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Praise the Lord.
Haijalishi unapitia shida gani, haijalishi unagonda kiasi gani, haijalishi wewe unadharauliwa kiasi gani, lakini nataka kuambia siku ya leo Bwana anaweza kubariki na unaweza kuwa na afya njema, na unaweza kuwa mtu wa kuweza kutawalika dunia mzima.
Doesn't matter how kind of suffering you're going. It doesn't matter how you're going through. But I'm telling you today, God can bless you and get a good health.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ndio nataka kuambia siku ya leo unaweza kuwa unadharaulika, unagonda, au mpaka wewe peke watu wanakuangalia huyu ni mtu ni mnyama.
I want to tell you today, maybe they may take you for granted today. Tell people to see, is this a person or is an animal?
Lakini Ezekieli hapa aliweza kupewa maono, akaweza ile mifupa ile mpaka akaweza ile maono ambayo ile neno ambalo alikuwa anaiomba mpaka mifupa ikaweza kujikusanyisha mahali pamoja, na mpaka ikaweza kuwa pamoja, ikawa mtu na nyama zikaweza kuunganisha,
Ezekiel was given a vision. The one that was insane, when he put the bones together, and the bones came together and became a person, the flesh came off.
na akaweza kuomba Mungu mpaka pumzi tena ikaingia ndani ya ile mifupa na ile mifupa ikawa hai.
And he prayed to God until he get the breath.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Hata tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3
Let's read the book of Acts
mstari wa kwanza mpaka wa 9.
1.
Twende kuona habari ya Petro na Yohana wakiponya yule kiwete.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Acts 3, 1 to 9. 3, 1 to 9.
Matendo ya Mitume 3:1 mpaka 10.
1, 2, 4.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Ilikuwa saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, alichukuliwa na watu ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. 4. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. 5. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. 7. Akamshika mkono wa kuume, akamwinua mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. 8. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. 9. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu. Tunamalizia ngapi papa?
Hapo ndio mwisho.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Hapa tunaona habari ya Petro na Yohana jinsi walivyomwendea, walivyokuwa wanaenda hekaluni.
We see the story of Peter and John were going in the temple.
Wakamwona kiwete mmoja ambaye alikuwa kiwete toka alipozaliwa.
They say, saw this man who was lame from his birth.
Na ule kiwete kawaida yake alikuwa anaenda pale, anajua kwamba akikala pale watu wakifika watampatia kitu fulani ili aweze kutumia.
The lame person was his behavior every day. We used to go there. He knew when people come, they're going to give him money.
Hiyo ndio ilikuwa kawaida yake, lakini hakujua kwamba ile siku ambayo Petro na Yohana walifika ilikuwa ndio wakati wake wa saa ya Mungu inafika.
That was his behavior. He didn't know that the time for John and Peter were coming there, he didn't know that that's the time of God is going to be reaching now.
Kama kitu nilivyowaambia, wakati wa Mungu ukifika hakuna chochote kile ambacho kinaweza zuia.
As I told you, when the time of God reaches, there is no anything that can stop it.
Ule kiwete alikuwa anategemea kwamba atapata pesa, lakini wale Petro na Yohana hawakuwa na pesa, bali walikuwa na uponyaji wake wa kuweza kumwinua ili aweze kuwa mtu hai.
A lame person knew that he's going to get the money from Peter and John, but Peter and John, they had something more bigger than money.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unaweza kuwa kama unajidharau, unajiona kwamba wewe ni mtu wa kuombaomba, lakini ujue kwamba wakati wako ukifika utaweza kusimama na unapata.
You can take yourself as useless person, and
Wakati wa Mungu ukifika utainuliwa na utaweza kuwa juu mpaka watu watakushangaa. Kama kisi kiwete huu watu walimshangaa ndani kanisani, iko na rukaruka, wanashangaa huyu ni nani?
you can take yourself as a useless person, not like trying to asking for people from some stuff, but like this lame person, when he went to the church, people were surprised, him jumping, jumping, and people were like, who is this person?
Na ndio kisi itakavyokuwa kwako siku ya leo, na kuombea baraka kwa Mungu.
And that's how it's going to be to you.
Siku ya leo kama uko unadharauliwa, siku ya leo kama watu wanakucheka, ndio siku wale wale ambao wanakucheka ndio wataenda tena huko wanakushangaa, huyu ndio ule mtu ambaye tulikuwa tunacheka, tulikuwa tunadharau, alikuwa anakuja kuomba kwetu, lakini siku ya leo Bwana atakuinulia siku ya leo hivi utaweza kuwa mtu wa kuweza kushangaza dunia yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ndio hivyo ndugu zanguni, inabidi tuwe watu wa kujiamini, tusikuwe watu wa kudharauliwa.
We need to be people who have faith.
Ndio tunajua kwamba kuna shida zingine ambazo hizo shida ndio kuko njia yako ya uponyaji.
We should know that there's some other problems which like is the problem, but that's the way for your blessings.
Kiwete huyu alikuwa pale anategemea kwamba atakuwa anapata pesa, lakini katika zile pesa ambazo alikuwa anategemea ndio kulikuwa uponyaji wake.
The lame person just knew that he's going to be getting money, but the way he was knew that he's going to get the money, but there was he was healness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Leo tutasoma vitabu vingi, msichoke.
We're going to read a lot of books. Don't get tired.
Twende katika kitabu cha Isaya.
Let's go in the book of Isaiah.
Isaya sura 60
Isaiah 4, 60.
Okay, thank you.
22.
Oh, Isaiah 60, 22.
20.
Isaya 60, kisha tunaenda kwenye mstari wa 22. Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Hapa kitabu kinataka kutuambia kwamba aliyekuwa mdogo atakuwa yeye ndo maelfu
The Bible telling us here, the one who was the least, you going to become a thousand.
na aliyekuwa mnyonge atakuwa hodari.
And the person who was the smallest is going to be mighty.
Unaweza jidharau kwamba wewe hauko mtu chochote, uko mdogo, lakini siku ijayo utakuwa mtu mkubwa.
You're going to take yourself as a useless, like, you're small, but tomorrow you're going to be something big.
Tutaenda kuona mfano wa Yusufu.
We're going to see example of Joseph.
Yusufu aliweza kudharauliwa sana, akapita katika mateso mengi mpaka ndugu zake wakaweza kumuuzisha.
Joseph, they took him for granted until his own brothers, they went and sold him.
Lakini wakati wa Bwana ulipofika,
But when the time of God reached,
ndugu zake walianza kwamba wanamtia katika mateso.
his siblings, they thought that they put him in problems.
Ndugu zake walianza kwamba kitu alivyomuuzisha kule atapata mateso mengi.
His siblings, they thought that when they sold him, he was going to get a lot of suffering.
Lakini ile mateso ndio kulikuwa mpango wa Mungu ili yeye aweze kuwa waziri.
But through those sufferings, that's where there was the will of God.
Kwa tunajua kwamba kuna zingine shida ambazo zinakupatia njia iliyo sahihi ili uweze kuwa mtu mkubwa hapo mbeleni.
We should know there's some other problems that give you the way, which is a good way.
Labda Yusufu angiliishi pale na ndugu zake, labda ile njia yake ingilikuwa hapo mbeleni.
Maybe if Joseph could live with his siblings, that his way could not be this, like that.
Lakini kipindi alipodharauliwa mpaka ndugu zake wakaweza kumuzisha, kumbe ilikuwa lengo la Mungu kule mbeleni aweze kuwa mtu mkubwa.
But when they took him for, but taken for granted until his siblings went and sold him, I think that's where there was his way to get blessings.
So tunajua kwamba katika shida zingine sio shida ambazo wewe pekee unazidharau, bali ni kusudi la Mungu ili wewe hapo mbeleni uweze kuwa mtu mkubwa.
We should know that some other problems is not for you taking yourself for granted, but it's because of purpose of the Lord for you to get blessings.
Shida zingine zinakufanya mpaka wewe uweze kuinuliwa hata kama ulikuwa mtu wa chini, lakini katika shida zile ni ukiwa mtu wenye imani, ile shida yako itakufanya mpaka hapo mbele unaweza kuinuliwa mpaka watu wengine wanakushangaa.
Some other problems makes you to be raised higher through those problems that you went through. You get somebody to rise you high.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tutaenda kuona mfano mwingine wa
We're going to see another example of
ya Yesu Kristo alivyoponya kipofu mmoja.
Jesus when he are
Kipofu ule alikuwa anahangaika miaka mingi toka kuzaliwa kwake, ni kipofu haoni.
the blind person who was, since he was born, he was blind, he could not see.
Lakini wakati wa Bwana ulipofika alipata kufanyikiwa.
But when the time of the Lord reached, he got his
Alikuwa mtu wa kuikala chini haoni, hajui kwenye anaenda.
he used to sit down, he didn't see anything, he didn't see anywhere he's gone.
Lakini kitu cha kushangaza, Yesu hiyo ndio siku ambayo alikuwa anapita maeneo pale, hiyo kipofu anaikala.
But something that was surprised when Jesus was passing through, where the blind person was sitting.
Oh, sorry. Hiyo kitabu mtaisoma katika Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 9. Tutasoma bali nitasoma.
That's John 2, 1 to 9.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asifiwe tena.
Praise the Lord.
Kipindi ambacho huyo kipofu alikala pale ndo siku yake ya kuweza kupata uponyaji, ndo siku ambayo Yesu alikuwa anapita pale anapita.
When the blind person was sitting there, and that was the day of his getting healness, and that's the day Jesus was passing.
Jinsi anapita pale alikuwa na wanafunzi wake.
The way Jesus was passing with his apostles.
Ikabidi Yesu amwangalie akamusikilia huruma, ikabidi amfanyizie kitu ili naye aweze kuona kama jinsi wengine wanaona.
Jesus saw and had that mercy, so he had to do something for him.
Pale pale Yesu alikamata mate yake.
Jesus took his saliva. Yeah.
Yesu akakamata mate yake akachanganya na udongo akafinyanga yote akampaka usoni.
Jesus took his saliva and mixed it with sand and put it on the eyes.
Kwa sababu ilikuwa siku yake ya kuweza kufanyikiwa, kwa sababu ilikuwa siku yake aweze kufunguliwa.
Because it was his day to get delivered.
Can you imagine, wewe ni kipofu tena mtu akupake udongo usoni, utaona kweli?
Imagine somebody putting, you're a blind person and putting sand on you.
Wewe ni kipofu hauoni tena unapakaliwa vitu vingine kumacho.
You don't see, you're a blind person, and then they add more stuff on the eyes. Are you going to see?
Baada ya wewe kupakiliwa vitu vingine kumacho tena nakwambia uende pale katika ile mtu uende kufanya uende kunawa usoni.
And then after they put some other stuff on your eyes, and then they told him, go at that river and wash your eyes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kitu cha kushangaza, hauoni.
It's something that is surprised. You don't see.
Cha kwanza hauoni, cha pili banakupakala tena vitu usoni.
You don't see. And the second, they put stuff on your eyes.
Cha tatu tena wewe hauoni tena nakwambia uende pale kwenye mto nao.
And then the third thing is you don't see. And then he told you, he asked you to go there and wash your eyes.
Mwenyewe ile mtu aioni, anakuwa anaisikia katika masikio, hajawahi kuiona, lakini anamwambia uende katika mto, uende kunawa usoni.
And that person have never seen that river, but he be hearing about it, but he never see it.
Lakini kwa sababu ilikuwa siku yake ya kufunguliwa,
But because it was his day to be delivered,
kwa sababu ilikuwa siku ya Bwana inafika, huyo kipofu alipata kwenda na akaona ile mto na akanawa usoni na akapata kuona.
because it was the day of the Lord, the blind person got healed and he saw the river.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Praise the Lord.
Ni kitu cha kushangaza, mtu ambaye haoni tena unamwambia uende nao.
It was a surprising and putting some other mud in on the eyes.
Hauoni tena unamwambia uende nao pale.
And then they tell you, go wash your eyes there.
Ni vitu vya hatari. Ni vitu vya hatari kabisa.
It was really a one wonders.
Lakini kwa sababu ilikuwa siku yake ya kuweza kufunguliwa,
Because it's the day of deliverance.
lakini ilikuwa siku yake ya kuweza kuona,
It was the day of him to see.
ilibidi aende pale na aone ile mto na akanawa usoni na kuweza kufunguliwa na akaanza kuona kama watu wengine.
It was a must for him to go there to that river and see the river and wash his eyes.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ndio ninachokwambia kila wakati ni majira yake.
That's what I'm telling you. Everything has its own time.
Hiyo ilikuwa wakati aone, lakini wakati wake ulifika, alipata kuona.
It was a time for a time to himself. When the time reached, he saw.
Na ninachokwambia siku ya leo,
What I'm telling you today,
Kila kitu kina wakati wake.
Everything has its own time.
Unaweza pitia katika shida nyingi, lakini siku ya Bwana ikifika, siku ya Bwana ikifika, hakuna yeyote yule ambaye anaweza kuzuia.
You can go through a lot of time. But the day reach, when the day reaches, nobody's gonna stop you.
Yes.
Hakuna yeyote yule ambaye anaweza kufunga.
Nobody's gonna stop you.
Hakuna yeyote yule ambaye anaweza kuzuia siku yako isifike, kwa sababu ni siku ya Bwana.
Nobody's gonna stop your day. Because the day of the Lord.
Hakuna yeyote yule ambaye anaweza sema kitu chochote, hata iwe mairizi na namna gani, iwe mairizi ya namna gani, hakuna chochote kile ambacho kinaweza kuzuia wakati wako.
Nobody's gonna say like I am even this kind of disease, even every kind of disease, there is nothing's gonna stop your day.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
God be blessed.
Na Bwana abariki neno lake.
Be blessed. And God bless His word.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tumesikia neno zuri sana.
We have had a good word.
Amena.
Amen.
Kila wakati una majira wake.
Everything is on time.
Amen. Wakati wa kufurahi na wakati wa kulia.
The time to be happy and the time to be crying.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Amen.
Najua kama
I know that
mtumishi mwenye alitulisha neno la mchana wa leo, tunashukuru sana na Mungu amuongezee.
the servant who gave us the preaching, we thank you so much, and God bless you.
Amena.
Amen.
Na kingine Mungu amubariki.
But God bless you more.
Tunabakia siye kula sasa roho zetu hii neno kama lilipata nafasi ndani yetu.
We are spreading us to open our hearts to all spirits.